Bwana Mwananchi limeandika kuhusiana na kamati kuu Chadema.
Naam. Mm.
Kamati kuu Chadema ya azimia mambo mawili:
Mhm.
Mawili.
kudai mageuzi na kujisuka upya.
Mm.
Upya.
Yaani wanajisuka upya.
Ehe. Sasa kuhusiana na ripoti ya Jaji Chande, wajumbe wameijadili, wameichambua ripoti hiyo kuhusiana na matukio ya Oktoba 29.
Mm.
Sasa wanajipanga kutoa mtazamo wa chama kwa umma kifungu kwa kifungu.
Ajenda hiyo.
Yaani wameipitia, wameichambua, wameijadili. Sasa hivi wanataka kutoa mtazamo wao kifungu kwa kifungu.
Yaani hoja hii kwa hoja hii.
Ewa.
Hoja hii kwa hoja hii.
Yaani mambo kwa hoja, sio bla bla.
Hivi imeshaingia mtandaoni Zembwela hiyo tayari?
Ah, bado sijaiona, huenda ndio wako kwenye mchakato au tayari mimi haijanifikia. Mm.
Kuhusiana na mikutano sasa, kuanzia sasa Chadema imepanga kuanza kufanya mikutano ya hadhara nchi nzima baada ya siku 309 za kuwa kifungoni, na mikutano hiyo jamani inalenga kurejesha uhai wa chama
Mm. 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 Na nafikiri sasa kwenye hiyo mikutano ndio wataenda, ajenda itakuwa mojawapo ni hiyo, kifungu kwa kifungu.
Ajenda hizo zitakuwa zinapigwa moja baada ya nyingine.
Nafikiri.
Kifungu kwa kifungu hiyo.
Mm.
Ng'adu
kwa ng'adu
Tone kwa tone kwa
tone.
kwa tone.
tone.
Lakini wakati huo tone kwa tone inaendelea.
Sasa kuhusiana na tone kwa tone sasa ndio ile wanazungumzia siasa bila ruzuku.
Mhm.
Kwa kuwa Chadema hakikushiriki uchaguzi mkuu, kimekosa sifa ya kupata ruzuku.
Ruzuku.
Kwa hiyo wajumbe wamekubaliana kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama.
Sawa.
Wajumbe wamekubaliana.
Sababu magari yale yanawekwa mafuta.
Kila kitu kinahitaji fedha.
Wanapoenda kule kuna kulala, kuna kula. Vyote hivyo kule sio kwao. Ukienda pale utalala na kiongozi kalala bei ya chini. Laki. Hao viongozi wa katikati hapa.
Wa chini yani.
Wa chini huku mimi na wewe hata 80. Sasa kuna wale
Top top.
250 per day.
Bwana.
Wanakaa sehemu wiki. Mkutano wa siku tatu, siku mbili za kwenda, siku moja ya kwenda, siku tatu, siku tano. Tatu mkutano, moja ya kuondoka.
Yes, bwana.
Ngapi hizo? Siku tano. Kwa hiyo kama 200,000 kiongozi analala na 50,000, mara tano tuweke mbili tu, mara tano. Mti.
1,250,000.
Amanielewa vizuri eh?
Gharama za kuendesha mkutano,
Hiyo mtu mmoja 1,250,000.
Bado.
Kwa hiyo wakiwa 10 ni 12,500,000.
Kuna ile living out.
masteji manini manini.